Watu walijua kwanza leo, walijue sisi tuna point sasa hivi ngapi?
Mm.
20. Wao wana 10 na ngapi? Sasa hivi bado kwanza hawajavaa jezi, wanajua. Nataka niongee hivi, mimi kama mimi shetani wa Yanga naisimamia Yanga. Mpira wowote ataokuja mbele yetu lazima atafungwa kwa goli la mkono, kwa goli hata la mkono wa kushoto, yaani ina maana kwa dawa hili.
Mm. Dawa.
Yeah. Ila mimi nimetabiri kwa kipindi cha kwanza itakuwa suluhu, kipindi cha pili inawezekana Simba katufunga, lakini nikasema naenda kufanyaje? Kutegua goli. Tarehe 1 ndio nilivyotabiri hivyo. Sio nimetabiri, nimeenda kuangalia. Utasikia shetani wa Yanga tupo sisi. Tunafanya kazi. Sisi ukisikia mwananchi ndo sisi. Wananchi ndo sisi. Kama dawa ya mitishamba inamfufua mtu maiti, dawa ya mitishamba mtu anakuwa paka. Unakuta kama mwanamke kembamba, kana chunusi, kana mwanaume mwenye pesa. Dawa ya mitishamba inafanya kazi ndugu, iwe boxer, iwe sui michezo gani, dawa za mitishamba kwanza zifanye kazi.
Hebu watishe kwanza,
Ha?
watishe kwanza.
Bwana anawatisha. Anawatisha jamani.
Mimi shetani. Kama unajijua wewe ni mwanaume unaishi na mwanamke bila ndoa, shetani na hapa tutakutana motoni. Labda mchukue mkono mwenda mkaoaneni, ndio mwende peponi. Kaswali wewe ni Muislamu hauna sijida, utaungua na mimi shetani.
Mayele,
Ngo shetani. Na wasi watu wote. Nende kaswali wewe ni Muislamu hauna sijida, utaungua na mimi shetani.
Mayele,
Ngo shetani. Na wasi watu wote. Nendeni mkaswali msije mkaungua na mimi. Na mpira ukiwa unachezwa saa 10 mkisikia azana wale watu wa vibanda zimeni kaswali, na hapa uwanjani refa naye stopisha watu wakae hivi kaswali kwanza, msije mkaenda motoni na mimi shetani, moto unaunguza.
eh. Mayele, Mayele, Mayele,
Yeah? Ma'am. Nasema mimi shetani, mimi sasa hivi nishavurugwa na Yanga. Kuliko Yanga kufa ni bora babangu afariki kijijini kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa.
eh.
Narudia tena, kuliko Yanga kufa ni bora.